Mtazamaji wa Informative TV, kama ambavyo tumekuambia kwamba leo ndio tamati ya maonesho haya ya tano ya wiki ya elimu ya juu hapa visiwani Zanzibar, na hapa niko na muhusika mkuu wa maonesho haya, naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, Mheshimiwa Abdul Gulam. Yeye atatuambia maonesho haya yameleta tija gani hasa kwa wakazi wa Zanzibar, lakini pia tungependa kufahamu malengo ni yapi hasa kwa siku za mbele. Karibu sana.
Asante. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru TV hii, nikushukuru Global Link na niwashukuru washiriki wote wa maonyesho haya ya tano ya mwaka 2024. Sisi kama Wizara ya Elimu tunawashukuru na tunawapongeza kuwa nasi. Lakini maonyesho haya nimetembelea yote, na moja ya mafanikio makubwa ambayo wanasema washiriki kuwa mwitikio wa wanafunzi umekuwa mkubwa na hamasa ndani ya visiwa vya Zanzibar imekuwa kubwa juu ya maonyesho haya, kwa maana imetoa fursa kwa washiriki kuweza kutambua fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika vyuo vyetu vya ndani ya nchi na nje ya nchi, kwa maana maonyesho haya yamekusanya vyuo hivyo. Lakini kipekee kabisa kama wizara tumesikia baadhi ya changamoto mbalimbali. Ni jukumu letu kwenda kuboresha ili ya mwakani yawe mazuri zaidi. Naamini kwa mwakani tumejipanga kuyafanya ndani ya kipindi kama hiki cha mwezi wa 7, ambapo tunamtarajia Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuwa mgeni rasmi, ambao itakuwa ni mwaka 2025. Hii haya alitamani kuwa nasi, lakini ratiba yake ilikuwa ngumu. Kwa hiyo tunaamini la mwakani tutakuwa naye na atakuwa mazuri na makubwa kuliko haya ambavyo ya mwaka huu.
Tumeona uwepo wa matokeo mazuri ya wanafunzi wa kidato cha sita. Pongezi hizi zimeweza kutolewa na kwa Wazanzibari wameweza kufanya vizuri sana. Je, tunawaandaa vipi wanafunzi ambao sasa maonesho haya yanaweza yakawa chachu kwa wanafunzi wetu kuweza kujiandaa vyema na elimu ya juu?
Na ni kweli matokeo ya kidato cha sita kwa upande wa Zanzibar yanaendelea kubadilika mwaka hadi mwaka, na nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa dhati kabisa ameamua elimu kwa kipaumbele chake nambari moja, kwa maana tunaona hamasa, yeye ndo anatoa hamasa kubwa kwa wanafunzi. La pili, na sisi anatupa moyo kuweza kusimamia vizuri mipango ya serikali. Umeona tumeboresha miundombinu katika elimu, kujenga maskuli mapya na kupeleka huduma na vifaa. Tumeboresha maslahi ya walimu, ndio maana unaona morali ya kufanya kazi imeimarika siku hadi siku. Kwa hiyo kuongezeka matokeo haya ya kidato cha sita, maana yake tunaona ni kasi ya mabadiliko makubwa Mheshimiwa Rais ambayo ameamua kuyafanya. Katika eneo hili Mheshimiwa Rais amekuwa akimotivate walimu na wanafunzi. Kwa wanafunzi ambao wanafanya vizuri, anakuwa na wazadia laptop pamoja na kula nao chakula cha mchana katika viwanja vyake vya Ikulu. Hii imefanya hamasa kubwa kwa wanafunzi wetu ili kufanya vizuri zaidi, kupata fursa ya kwenda kukaa na Mheshimiwa Rais kwa karibu. Kwa hiyo matokeo haya yeye kwake ni faida, kwa maana amekwenda kuongeza kiwango cha fedha katika bodi zetu, amekwenda kuongeza idadi ya scholarship kwa wanafunzi, kwa maana kuna scholarship za Mama Samia na kuna scholarship za Dr. Hussein, ili kuhamasisha zaidi wanafunzi waweze kuelekea katika vyuo vya juu.
Nikiwa na hitimisha mtazamaji wa Informative TV na naibu waziri hapa. Jana tulikuwa pamoja na waziri wa elimu, lakini maonesho haya yameshirikisha vyuo vikuu vya ndani pamoja na nje ya nchi. Lakini wakati wa hotuba, wakati wa viongozi mbalimbali wakizungumza katika semina ile ya wakuu wa shule za sekondari ambazo zimefanya vizuri, tuliweza kusikia bodi ya mikopo ikizungumza ni kwa namna gani wanatakiwa kuweza kuapply mikopo yao, lakini pia kujitokeza. Lakini Global Education Link nayo ikaweza kutoa asilimia scholarship kwa wanafunzi 25. Hili nalo mmelipokeaje kama wizara?
Sisi kama wizara tunaendelea kuwashukuru Global Link Education kwa maana ni wadau wetu ambao tunashirikiana nao vizuri na wako tayari kushirikiana na serikali ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa hali zote. Ndio maana unamuona mkurugenzi mtendaji Mr. Abdul tuko naye karibu Katika vikao vyetu, katika mialiko yetu ya Baraza la Wawakilishi, katika bajeti zetu na mambo mengine. Kwa hiyo kuleta scholarship 25 kwa serikali ya Zanzibar, sio Wizara ya Elimu, kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni fahari kwa Global Link na ni fahari kwake kama mkurugenzi mtendaji. Na hili litaenda kumpa credit kwa serikali yetu, na sisi tutaamua kuzitangaza hizi kama ni mdau Mtanzania ambaye anatafuta fursa nchi mbalimbali na kuzileta katika visiwa hivi vya Zanzibar. Kwa hiyo kama bodi ya mikopo tutaendelea kufanya collaboration naye ili kuhakikisha wanafunzi wapite katika taasisi yake ili kwenda katika vyuo ambavyo vinatambulika.
Wito wako ni upi kwa Wazanzibari, kwa Watanzania wote ambao labda hawajaja kwa mwaka huu katika maonesho, basi mwakani waweze kunyongea hapa?
Wito wangu ni kwa wadau na washiriki mbalimbali. Kwanza washiriki, tunawaomba idadi ya washiriki kwenda kuongezeka, na la pili kwa wazazi ambao hawajapata fursa kuja katika viwanja hivi, ni mwakani wasikose. Idadi ya vyuo vinaongezeka na fursa mbalimbali za wanafunzi kuweza kwenda kuzitumia pia zipo. Kwa hiyo wakiona fursa kama hizi wazikimbilie ili kutoa elimu zaidi na uelewa zaidi.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Informative TV, we believe in knowledge.